Wanafunzi wametakiwa kutunza vyema viti na meza ambavyo vimetolewa na benki ya NMB katika shule ya sekondari Kabanga na shule ya sekondari Ntobeye. Hayo yamesemwa na Vedastus Ntibaijuka ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Ngara katika kukabidhi viti na meza 50 katika shule ya sekondari Kabanga pamoja na viti na meza 50 katika shule ya sekondari Ntobeye.
Msaada huu sio wa kwanza. Nakumbuka kuanzia miaka 2015 mpaka sasa mmekuwa mnafanya na kutoa misaada. Kweli kama mlivyosema kwamba mnarudisha faida, kweli kweli NMB tunaiona na tunafarajika sana. Kwa kweli naomba tuwapigie makofi. Nimehudhuria matukio mengi kwenye wilaya, maeneo mbalimbali, sijawa na data nzuri, lakini nachokumbuka mmefanya na mmetusaidia. Sasa kwa sababu mengi yameshazungumzwa, machache naweza nikasema ni kwanza kabisa tunaheshimu sana kwa kweli kwa msaada, lakini tunaomba tena ukipatikana mwingine Ngara muendelee kuikumbuka, tutawashukuru sana. Pia sasa niombe tu, kwa sababu vifaa tumepewa ni vya gharama kubwa, niombe uongozi wa shule na wanafunzi kuweza kutunza mali hizi, sawa, kuzitunza vizuri, ziingie kwenye leja. Mwanafunzi atakayekabidhiwa kiti na meza, anapomaliza ahakikishe kwamba anafanya nini, anakabidhi. Huwa kuna kaadhabu fulani ka kwamba lipa dawati kwa sababu umeharibu. Sio kama hapa kapo au mtu akivunja anapotea. Kama akapo yule aliyekabidhiwa akiharibu afuatiliwe, sawa, ili meneja akija miaka 5 miaka 10 akute nembo zinasoma zile na anafarijika sana, hata pendezwa kuambiwa dawati zake zote zimeshafanya nini, zimeshapotea.
Pia diwani wa kata ya Kabanga Hafidh Abdalla alikuwa na haya ya kusema.
Kabanga Sekondari safi. Mko poa lakini? Asanteni, mimi sina mengi isipokuwa kuwashukuru wafadhili, si ndio? Naona hapo mmeanza kukalia madawati, wengine mlikuwa mnakaa chini.
50 Ntobeye na 50 Ntobeye sekondari na 50 Kabanga.
Kwa hiyo cha msingi tunawashukuru wafadhili na tunaomba kama wana kingine wasitusahau tena, si ndio?
Kwa hiyo madawati ni shule mbili hapa.
Hata hivyo, Simamia TV imezungumza na wanafunzi kutoka katika sekondari ya Ntobeye pamoja na sekondari ya Kabanga, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina pia naitwa Mora Isaya William, kama nilivyoanza kusema mwanafunzi wa Ntobeye Sekondari kidato cha 4. Kabla hatujapewa huu msaada wa viti na meza na NMB, ni kwamba katika swala zima la ukaaji ni kwamba wanafunzi hasa katika kipindi cha mitihani tulikuwa tunakaa kwa msongamano mkubwa. Unakuta mwanafunzi wakati wa mitihani wanafunzi zaidi ya watatu wanatumia meza moja, kitu ambacho kwenye swala zima la mitihani ni kitu ambacho hakiruhusiwi, kwa sababu tunajua kwamba endapo kuna msongamano katika chumba cha mtihani, lazima swala zima la usalama katika chumba cha mtihani kwamba either mwanafunzi amefanya mwenyewe au kaangalizia kwa mwingine. Lazima hii moja kwa moja tunaichukulia kwamba inaleta pia migogoro katika swala zima la kitaaluma, hasa katika swala zima la matokeo kwa wanafunzi. Kwa sababu ya huu msongamano, hatuwezi tukajua kwamba either mwanafunzi kafanya hichi kwa jitihada yake au kafanya kwa nguvu ya mwingine. Kwa ni kwamba kabla hivi viti na meza kutolewa tulikuwa tunapata shida kubwa sana, lakini kwa sababu ya msaada tunaopata kupitia NMB wa viti na meza, nahisi swala zima la msongamano darasani kwa wanafunzi tutakuwa tumeondokana nao pia.
Kwa majina naitwa Devota Legacy, nasoma kidato cha 3 BC. Kupatikana kwa hivi viti imetusaidia kukaa na kujifunza vizuri. Mwanzoni tulikuwa tunakaa kwa shida, tulikuwa tusomi kwa vizuri.
Kwa majina naitwa Shakira Rajabu na ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Kabanga Sekondari. Naipongeza sana NMB kwa kutupa msaada wa viti, maana kabla hawajatoa viti wengine wanafunzi walikuwa wanakaa chini, mtu anaanzia asubuhi mpaka saa 8 amekaa chini, kwa naye mpaka hata nyumbani amechafuka. Kwa hiyo tulikuwa hatupati viti na meza za kutosha. Nasaidia mwanafunzi kupata muda wa kujisomea, maana kama hana kiti hawezi kusoma akiwa amekaa chini, kwa hata kwenye mtihani anapata nafasi ya kukaa. Kwa hiyo yani inatusaidia sana katika swala la kujisomea.